Costa Titch, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kutoka South Africa, amefariki kwa kudondoka kwa stage. Hii ni moja kati ya habari ulioipata jana mapema zaidi kupitia page ya Instagram ya Speed of Light Media. Leo naendelea kukupa zaidi ya kile cha jana. Utakuwa nami Jacqueline Francis au Jacqueline 14. Karibu. So msanii kutoka South Africa namwongelea Costa Titch ambaye alifariki alipokuwa akiperform katika stage ya Ultra South Africa Festival huko Johannesburg, ambapo alidondoka mara ya kwanza na kuinuka na kuendelea na show kidogo ambayo tuseme ilidumu kwa sekunde tu, then akadondoka tena, na ndipo hapo hapo matangazo na kila kitu ambacho tulikupa jana kilitupa kibali sisi cha kusema kuwa hatunaye tena. So Costa Titch amefariki akiwa anaimba, na Costa Titch ni mmoja kati ya wasanii kutoka South Africa ambao vifo vyao vimeweza kunaswa na kamera. Kwa nini nasema msanii wa pili? Ni kukumbushe tu mwezi wa pili mapema zaidi tuliachana na AKA, yani tuliona kifo chake live cha kupigwa risasi ya kichwa akitoka katika moja kati ya restaurant kubwa huko South Africa, na hapa naiongelea Wish. So baada ya hapo then mapema Machi hii tunamwongelea mshikaji wake ambaye ni Costa Titch, ambaye naye kifo chake nasema kilinaswa kwa kamera, ambaye yeye alifariki akiwa stejini. Hatujajua bado chanzo cha kifo chake na labda uchunguzi unaendelea kutoka huko South Africa. Sasa endelea kuwa na sisi, tutaendelea kukupa updates mbalimbali. Costa Titch ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka hapa na kutuburudisha kwa namna ya kipekee zaidi. Hapa naongelea collab alizofanya na Diamond Platnumz, moja kati ya kibao ambacho kinafahamika zaidi ni Superstar, lakini pia na Mbosso ambacho aliimba naye Shetani katika EP yake aliyoitoa mwaka jana. So Costa Titch amefariki akiwa na miaka 27. Ni mapema sana kwa kijana na ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi zaidi duniani. Kwa watu wote ambao walikuwa wanaofahamu mziki na kujua mchango wa Costa Titch katika sanaa. Labda ulikuwa ufahamu, Costa Titch ni msanii ambaye pia alionekana kwenye nyimbo ya Wanjera ya kutoka kwa Ommy Dimpoz, ambaye yeye alikuwa ni dancer. Wengi walikuwa waifahamu in fact, so nimekusogezea mezani hiyo hapo, ishi nayo. May he rest in peace, na uchunguzi unaendelea, hivyo endelea kuwa na sisi, tutakujuza mambo mengi. Asante kwa kuangalia video hii, lakini nikukumbushe kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Langu jina ni Jacqueline Francis au Jacqueline 14.